ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitaabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ndugu watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, kwanza kwa kuniafikisha mimi kuhudhuria katika darsa hii ya usulul fiqhi. Naamini huu si ujanja wangu na wala si nguvu zangu na wala si utashi wangu, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah tabaraka wa Ta'ala miongoni mwa sifa zake fa'alul lima yurid, anafanya yale atakayo. Hivyo basi mwanadamu anapoweka mipango yake sawasawa, kisha mipango ile ikaafikiana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa ni fahari kubwa na huwa ni neema kubwa ambayo mwanadamu anastahiki kumshukuru kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu msikilizaji, darsa hii ya usulul fiqhi ni yaileta kwenu hali ya kuwa ni sadaqatun jaria kwa wazazi wangu mzee Ramadhani Ndaki pamoja na mama yangu mzazi Bi Zainab. Kwa yoyote atakayeitokezea darsa hii na akastafidi japo kwa kidogo, basi asione tabu kufanya ikhlasi tatu na thawabu zake kuzipeleka kwa wazazi wangu, atakuwa amefanya kheri kubwa. Leo katika darsa yetu ya usulul fiqhi tutazungumzia alwajibul muwasa, wajibu uliowekewa nafasi. Manake wajibu zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna mukhayyar na kuna muwasa. Kuna wajibu ambao umekhiarishwa, lakini kuna wajibu ambao ni muwasa, lakini vile vile unazalika wajibu wengine ambao ni mudhayak. Sasa tutazungumzia alwajibu almuwasa, wajibu uliowekewa wasaa, lakini vile vile tutazungumzia alwajibu almudhayak, wajibu uliowekewa muda mfupi, muda mfinyu. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema yanqasimu alwajibu aidan ila mudhayyaqin wa muwassa'i. Wajibu unagawanyika pia kwenda katika mudhayyaqin wa muwassa. Kuna wakati ambao ni mfinyu na kuna wakati ambao ni mpana. Taarifu alwajibi almudhayyaq. Tukianza na huu wajibu ambao ni mfinyu, muda wake ni mfupi sana, tunaambiwa huwa makana zamanu almawdhu'u lahu, ni ule wajibu ambao umekuwa ule muda uliowekwa kwa ajili ya kutekeleza wajibu huo, musawiyan lizamani fi'lihi, unalingana na wakati wa kufanya kwake au unalingana na wakati wa tendo lake. Mfano akatoa akasema kasaumi Ramadhan, kama vile funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, haikutoshelezi wewe kufunga funga nyingine ya sunna, Kwa sababu ule muda uliowekwa kwa ajili ya kutekeleza funga ya Ramadhani, min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, ni toka alfajiri inapochomoza mpaka jua linapozama, na funga ni mchana. Sasa ukishakuwa umefunga Ramadhani toka alfajiri imechomoza mpaka jua limezama, unapataje tena muda mwingine wa kufunga ibada ya sunna, yani kufunga saumu ya sunna? Unapataje muda mwingine? Haiwezi kupata. Kwa hiyo ni muda ambao umewekwa kwa ajili ya kutekeleza ibada ya saumu ya mwezi wa Ramadhani tu. Huwezi ukafunga sunna pamoja na funga hii ya faradhi. Sasa muda huu wanasheria wanasema ni mudhayyaq, ni muda mfinyu, kwa sababu umewekwa utoshe kutekeleza lile tendo tu la saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taarifu alwajibi almuwasai, kielelezo cha ule wajibu uliowekewa muda, uliowekewa nafasi, yani muda wake ni mpana, kielelezo chake ni kipi? Wanawazuoni wa usulul fiqhi wanasema huwa ma kana zamanu almawdu'u li ada'i alwajib fihi akthar min zamani fi'lihi, ni ule wajibu ambao muda uliowekwa kwa ajili ya kutekeleza wajibu ndani yake ni zaidi ya tendo lake hilo moja. Kasalati, kama vile swala. Swala tano muda wake ni mpana. Utatazama adhuhuri ina wakati wake wa mwanzo ambao watu wanasema waktul fadhila, lakini kuna wakati wake wa katikati ambao ni wakati wa kutekeleza faradhi, lakini kuna wakati ambao ni jaiz, nyakati kama tatu hivi. Kwa hiyo utaona ni muwasaa. Hukuweza kuswali wakati wa mwanzo, utaswali katikati. Hukuweza kuswali katikati, utaswali mwisho, wakati ule wakati unataka kutoka sasa. Kwa hiyo tunasema kwamba wajibu huu ni muwasaa, ni wajibu ambao umewekewa nafasi, inakuweza wewe kutekeleza pasina kujibana. Ndio akatoa mfano wa swala tano. Wakad ankara aktharu alhanafiyya, mahanafi wengi wamepinga alwajib almuwasa, ule wajibu uliowekewa nafasi. Mahanafi wanapinga, wanasema hakuna kitu kama hicho. Muhtajina bi anna tawassu'a yunaqidhu alwujuba, wao wanasimamisha hoja ya kwamba kutoa nafasi kutekeleza tendo la ibada kunapingana na wajibu. Yani kutoa nafasi kutekeleza tendo la wajibu linapingana na wajibu. Jambo hilo, kitu ambacho kimeshakuwa wajibu, vipi ufanye wakati wewe mwenyewe utakaotaka? Hapana, jambo hilo linapingana na wajibu. Waqad istadalla aljumhur, lakini wametoa dalili jamhuri ya wanawazuoni liithbati alwajibu almuwasa'i bilaqli wa shar'i, kuuthibitisha wajibu uliowekewa nafasi kiakili na kisheria. Yani kiakili inakubali na kisheria inakubali, na hii ni rai ya jumhuru ulama. Amma alaqlu, ama dalili ya kiakili, wao jumhuru ulama wanasema falau qala sayyidu liabdihi, lau bosi atasema kumwambia mfanyakazi wake, au bosi kasema kumwambia mtumwa wake, amuruka bibinai hadha alhait, ninakuamrisha ujenge ukuta huu, fi hadha alyaumi, katika siku ya leo, mata shita, wakati wowote utakapotaka, fi ayi sa'atin fa'alta, katika saa yoyote utakapofanya jambo hili, qumta bilwajibu, utakuwa umetekeleza wajibu. Wa in tarakta, na endapo utaacha, aqabtuka, nitakuadhibu. Kana kalama maakula, yanakuwa maneno haya yameingia akilini. Umempa nafasi kwenye muda wowote, kwenye saa yoyote, endapo atafanya atakuwa ametimiza wajibu. Sasa wewe huwezi kumwadhibu kwa kuchelewa, kwa sababu ulimpa uhuru. Sasa kiakili, jumhurul ulama wanasema jambo hili linakubalika. Kwa hiyo kumbe wajibu ambao ni muwasaa kisheria ni jambo linalokubalika. Hiyo ni dalili ya kiakili. Wa amma shar'u, na ama dalili ya kisheria wanasema fahuwa anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma arada an yuallima al-a'rabi awqati salah, alipotaka kumfundisha yule mbedui nyakati za swala, salla fi awwali alwaqti fi yaumi, siku ya kwanza aliswali mwanzo wa wakati, wa salla fi akhirihi fi yaumi thani, na siku ya pili akaswali mwisho wa wakati. Yani siku ya kwanza mtume akaswali mwanzo wa wakati na siku ya pili akaswali mwisho wa wakati. Waqala, Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia yule mbedui, akamwambia nini? Akamwambia alwaqtu ma baina hadhaini, wakati wa swala unapatikana kati ya hizi nyakati mbili. Maana aliswali mwanzo wa wakati, akaswali mwisho wa wakati, kisha akamwambia wakati wa swala unapatikana katikati ya hizi nyakati mbili. Faqad ja'ala shar'u awwal alwaqti wa akhiruhu, sheria imejalia mwanzo wa wakati na mwisho wa wakati waktan lilwajibi, ni wakati wa kutekeleza wajibu. Faqasru alwujubu ala akhirihi, kuufupisha ule wajibu juu ya wakati wa mwisho wake tu. Tahakumu ala nasi, ni kuisusubika nasu, yani kusema kwamba wakati unatakiwa utekelezwe mwisho tu, hapana cha mwanzo wala katikati. Hiyo itakuwa ni kuisusubika nasu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Mwarabu akaswali mwanzo wa wakati na mwisho wa wakati, akasema katikati hapa unapatikana wakati wa swala. Hivyo basi wakati wajibu muwasa, wajibu uliowekewa nafasi ni jambo linalokubalika kisheria biidhnillahi taala. Fa in qila, endapo kutasemwa as-salatu fi awwali alwaqti yajuzu tarkuha, kuswali mwanzo wa wakati ni jambo ambalo linaruhusiwa kuacha. Wa majaza tarkuhu yakunu manduba, na jambo lolote ambalo inajuzu kuliacha ni jambo la sunna, ni mandubu. Walaisa biwajibi, haliwezi kuwa ni wajibu. Sasa ikiwa inajuzu kuacha mwanzo wa wakati, basi jambo hilo litakuwa ni mandubu, halitokuwa ni wajibu. Faljawabu, basi jawabu lake ni kama ifuatavyo: innahu la yajuzu tarku fi awwali alwaqti illa bi sharti alazmi ala alfi'li, hakika haijuzu kuacha kuswali au kuacha kutekeleza wajibu mwanzo wa wakati ila kwa sharti ya kuazimia, uwe umeazimia kufanya hivyo. Wa majaza tarkuhu bisharti, na jambo lolote ambalo linajuzu kuliacha kwa sharti, falaisa bimandubu, hilo haliwezi kuwa ni mandubu, lazima litakuwa ni wajibu. Lianna manduba yajuzu tarkuhu mutlaka, kwa sababu jambo ambalo ni mandubu inajuzu kuliacha kwa kuachilia, hakuna kaidi. Kwa hiyo watu watakaposema kwamba ukiamua kuacha kutekeleza wajibu mwanzo wa wakati, ikiwa kama linajuzu jambo hilo, basi jambo hilo haliwezi kuwa ni wajibu, litakuwa ni mandubu. Sisi tunasema kwamba, au jamhurul ulama wanasema hairuhusiwe kuacha kutekeleza wajibu ila kwa kuazimia, na ukishaazimia ndio sharti lenyewe hilo. Na jambo lolote linaloachwa kwa sharti mara nyingi haliwezi kuwa mandubu, linakuwa ni wajibu. Kwa bado tunasema wajibu muwasa, wajibu uliowekewa nafasi, ni jambo ambalo linakubalika kisheria na hata kiakili. Tuendelee kuwa pamoja na mimi katika darasa yetu hii yenye faida. Huenda huko mbele tukastafidi na mambo mengi makubwa na ikawa ni sababu ya wazazi wetu kusamehewa makosa yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.